Bodi ya Uwakala wa Meli Tanzania TASAC imewashauri Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuangalia namna ya kupunguza kodi ya malighafi ya kukarabati boti za wavuvi ili kuongeza ufanisi kwa wavuvi na kuongeza mapato ya halmashauri tofauti na sasa ambapo gharama kubwa zinasababisha serikali kukosa mapato yatokanayo na shughuli za uvuvi. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa bodi wakati wa ziara katika bandari ya Bagamoyo kwa ajili ya kukagua ufanisi na miundombinu ya bandari hiyo, huku akiendelea kuiomba Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kuhakikisha inaweka miundombinu mizuri katika bandari hiyo ili wafanyabiashara na wasafirishaji kupitia njia ya majini waweze kushawishika kutumia bandari hiyo.
Kwa upande mwingine, nitumie fursa hii kwa vyombo vya umma ambavyo vitakuwa vinasikia na vinahusika. Fiber materials ni materials ambazo zinafanywa kuagizwa kutoka nje, au kwa lugha ya kigeni inakuwa imported. Gharama ya kuingiza material hii ni kubwa sana sana sana, na ni kwa sababu TRA wanachukua ushuru mkubwa. Mimi ni waombe wenzetu hawa kupitia vyombo vya habari, pamoja na kwamba tutawasiliana kwa karibu zaidi ili kuelimishana zaidi, waangalie uwezekano wa kupunguza kodi ambayo inatumika kwa ajili ya kuingizia material hizi, kwa sababu hiyo itatusaidia sisi kuboresha mazingira yetu, kuongeza ufanisi, kwa maana ya kuongeza mapato kwa watumiaji wa maboti mmoja mmoja, lakini hatimaye kwa halmashauri na serikali kwa ujumla wake. Ningependa kijulikane, niendelee kuwahamasisha watumiaji wa vyombo vidogo vidogo waendelee kutumia fiber materials kwa ajili ya kufanya repair ya maboti yao, kwa sababu kwa kufanya hivyo maboti yao yanaweza yakaishi kwa muda mrefu bila ya kuhitaji repair, takriban miaka 15 mpaka 20, mradi tu wao wametumia fiber materials kwa ajili ya kuziba sehemu mianya baina ya mbao na mbao. Sijui mnanielewa vizuri. Lakini sio hivyo tu, pamoja na kuimarisha usalama wa vyombo vyao, lakini pia tunaongeza ufanisi kwa sababu matumizi yatakuwa ni madogo kama utayagawa ndani ya muda mrefu. Haya material wanayotumia hapa inaweza yakatumika kwa takriban miaka 15 mpaka 20 bila ya kuhitaji tena kufanya repair. Materials wanazotumia, wanatumia fiber material badala ya material ya kufarakatia ambayo ilikuwa ni kamba na mafuta maalum ambayo walikuwa wanatumia kuziba mianya. Lakini kwa kutumia material hii basi inaongeza ufanisi, inaongeza usalama. Leo tuko Bagamoyo, tumetembelea bandari ya Bagamoyo. Tumeweza kuona changamoto zilizopo. Kubwa tuliloliona ni kwamba swala zima la maji kupwa na maji kujaa ni changamoto kubwa sana kwa bandari ya Bagamoyo. Inapokuwa maji hayapo, maji yamekupwa, kazi za upakiaji na upakuaji zinasimama. Hii inapunguza ufanisi kwenye bandari ya Bagamoyo. Lakini pia bandari ya Bagamoyo iko sehemu ya wazi sana, kiasi kwamba kudhibiti usalama na ulinzi ni changamoto. Kwa haya tuliyoyaona sisi kama wadhibiti tunakusudia, tumewaeleza tuliowakuta, lakini tutakusudia kuzungumza na uongozi wa mamlaka ya bandari, tuwaambie ni kitu gani kifanyike ili kuboresha ufanisi, lakini pia ulinzi na usalama wa bandari ya Bagamoyo na kuweza kuongeza mapato katika halmashauri ya Bagamoyo. Hili ndio kubwa ambalo tumeliona, lakini tunazingatia kwamba serikali yetu ina nia ya kuhakikisha kwamba bandari ya Bagamoyo kwa upande ule wa eneo la uvuvi la Mbegani kule tunataka kujenga bandari kubwa, na sisi tunaamini kwamba bandari ile ikijengwa na ikaweka eneo kwa ajili ya vyombo vidogo vidogo itaboresha mapato ya halmashauri, lakini pia itaimarisha ulinzi na usalama wa mwambao wetu na wananchi wetu kwa ujumla. Ili tunakusudia kuwaambia wenzetu wa bandari waliweke katika mipango yao kama hali.
Mohamed bin Juma, na hizi shughuli nazo muda mrefu tu tunazifanya. Gharama ya uendeshaji wa vyombo vyetu kama tutatia fiber tunakuwa kidogo, hata matajiri wenyewe waliotengeneza vyombo Na sisi wavuvi tunakuwa kuna unafuu, kwa sababu chombo waga kinatumia gharama ya kukalafati kwa kila bamvua, kalafati hela, shamu hela. Kwa lakini tukitia fiber ndani ya miaka 7 hiyo, kwa maana tutakuwa tunapiga labda ipande mwamba au ifuao juu. Kwa hiyo fiber ina nafuu kwetu sisi. Serikali kwamba kidogo wapunguzie labda kodi wale wanaoenda kuchukua ile fiber kuleta huku, ili na sisi tuipate kwa bei nafuu.